Gazeti la Habari Leo moja kwa moja katika ukurasa wake wa mbele limeandika watu 8 wachinjwa Tanga, wamo viongozi wa serikali ya mtaa, wahamiaji haramu wahusishwa wapora sukari, mchele na biskuti. Habari hii ipo katika ukurasa wa 3. Nikifungua tu ukurasa wa 3 kusomea kwa kifupi kuhusiana na taarifa hii. Mauaji ya Watanzania kwa njia ya kuchinjwa yanaendelea kushika kasi baada ya usiku wa kuamkia jana wakazi wanane wa kitongoji cha Kibatini jijini Tanga kuuawa kwa kuchinjwa shingo na watu wasiojulikana, watu ambao inadaiwa kuwa ni majambazi walivamia usiku huo kwa kuvunja milango ya nyumba tatu ambazo wakazi hao walikuwa wamelala na kuwachinja kisha kuiba biskuti, mchele na sukari na kutokomea navyo kusikojulikana. Magufuli awabeba wawekezaji wa ndani. Rais John Magufuli amesema serikali ya awamu ya 5 imejipanga kuwasaidia na kuwaunga mkono wawekezaji wote wa ndani watakaoanzisha viwanda nchini, ikiwa ni pamoja na kuhakikishia ulinzi wa viwanda vyao. Kuna habari picha pia inamuonyesha Rais Magufuli akikabidhi moja ya tuzo tatu kwa rais na mkurugenzi mtendaji wa makampuni ya MEC Mohamed Dewji, ambayo makampuni yake yameshinda katika tuzo za rais za mzalishaji bora wa mwaka 2015 kwenye hafla iliyofanyika hapo jana jijini Dar es Salaam. Wahadhiri UDOM wataja kiini cha mgomo ni kutoelewana na management, mazingira ya ufundishaji, wadai posho milioni 900, mkaguzi aridhia milioni 200. Habari ipo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Nipashe, 8 wachinjwa, habari ambayo tayari nimesha kusomea. Pia kuna habari iliyoandika wabunge wa upinzani wamsusia naibu spika. Habari ipo katika ukurasa wa 29. Simanzi ya tawala mazishi ya dada wa bilionea Msuya. Magufuli amwagia neema wawekezaji viwanda vya ndani. Gazeti la Daily News katika ukurasa wake wa mbele limeandika viwanda vyatakiwa kusaidia kukuza uchumi. Pia kuna habari nyingine inayoelezea kuwa serikali ya Tanzania kuendelea kushawishi mataifa yenye uchumi wa juu kuinua uchumi wa taifa. Pia katika gazeti hili la Daily News katika ukurasa wake wa mbele limeandika kuhusiana na mauaji ya Tanga, watu 8 ambao wamechinjwa. Pia kuna habari nyingine inayoelezea kuwa kamisheni ya Umoja wa Ulaya ongeza shilingi bilioni 24.4 kusaidia tatizo la wakimbizi wa Burundi. Gazeti la Uhuru, mtandao hatari unahusika kusafirisha wasichana kwenda kufanya ukahaba nje. Watanzania waliofungwa kwa biashara ya unga waanikwa. Serikali imetangaza orodha ya majina ya watu wanaohusika na mtandao wa kimataifa wa biashara haramu ya binadamu, ambapo mawasiliano yameshafanyika na nchi zingine ili kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vya sheria. GPM asema siwachukii wenye viwanda. Mauaji ya kutisha, watu 8 wachinjwa. Hizi habari zipo katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Uhuru. Mtanzania nalo limekuja na kichwa cha habari kisemacho Maalim Seif ahojiwa chini ya ulinzi mkali Zanzibar. Habari ni ukurasa wa 3, ni kizaazaa. Kuna pia habari ya mauaji ambayo tayari nimeshaisoma, Ukawa kuzunguka nchi nzima. Habari hii ipo katika ukurasa wa 2. Nikifungua ukurasa wa 2 wa gazeti hili kusomea taarifa hii. Vyama vinavyounda Umoja wa Katiba Wananchi Ukawa vinakusudia kufanya ziara ya kuzunguka nchi nzima kuwaeleza wananchi kilichotokea bungeni hadi wabunge wa upinzani wakafukuzwa. Mpango huo ulitangazwa jana na kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni Freeman Mbowe katika viwanja vya bunge alipozungumza na waandishi wa habari. Hilo ni gazeti la Mtanzania. Gazeti la Jambo Leo, waliotimuliwa UDOM wajiuza Moro, wasafiri kwa malori usiku, usiku kwa kukosa nauli. Habari ipo ukurasa wa 4. Mbowe asema Dkt. Tulia hajatulia. Habari ipo ukurasa wa 2. Majambazi waua watu 8 wapora biskuti tayari. Na sasa tuelekee kwenye habari za michezo na burudani. Gazeti la Dimba, Yanga hakuna kulala Afrika, Pluijm kuleni bata tizi pale pale, ipo ukurasa wa 2. Simba yaletewa bonge la striker. Kiiza amua kujilipua, anajua hadi basi ngoma wa Yanga anasubiri ni mu Ivory Coast. Angban amalizana naye. Fagio Blind Mata waondolewa kwenye mpango wa Mourinho.
Reus atema Ujerumani siku yake ya birthday. Morata naipenda Real Madrid ila England patamu jamani, asema hivyo. Kidume kazini, hilo ni Champion. Apiga mazoezi kwa saa 8, asema subirini mtaona kazi wenyewe. TP Mazembe yazuia mapumziko ya Kamusoko. David Luhende nimezungumza na Simba. Striker peleka barua ya kuondoka Yanga. Na nikifungua ukurasa huu wa nyuma gazeti la Champion, Mourinho aanza kazi United. Arsenal ya goma kuwauzia Barca Bellerin. Na Madrid Atletico wajaa kikosi bora UEFA. Hivyo ndivyo ninavyokamilisha dondoo.